Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye video ya Mange Kimambi ambayo imeweza kupostiwa, ikimuonyesha Haji Manara jinsi ambavyo alizirai kule Dubai na akabebwa kama mzoga, akabebwa mzobe mzobe, wanakuambia kama mfuko unaenda kutupwa mtoni. Alibebwa kwa sababu ya mapenzi. Ni baada ya mwanamke kumkana kusema kwamba mimi sikutaki, lakini RUSHAYNA akawa busy tu na simu wala hamuonei huruma mwamba Haji Manara. Na baadaye baada ya kuwa ameona amezirai, mwanamke akawa ameondoka zake akaenda kwa mwanaume mwingine. Unaambiwa alikuwa tayari chumba kimeshalipiwa, alikuwa kule anaenda hotelini. Mwanamke aliondoka muda huo huo akaenda hotelini kwa ajili ya huyu, kwa mume wake au mpenzi wake mpya ambaye alikuwa amempata. Haji Manara kuamini akazirai, akawa amezirai. Sasa yeye Haji Manara alikuwa anakanusha kwamba hakuzirai kwa sababu ya mwanamke, lakini pia mwanzoni Haji Manara nakumbuka aliwahi kuelezea kisa hiki akasema kwamba yule mwanamke alimwacha akiwa amezirai, wala hakutaka kujihusisha na kitu chochote, kumsaidia kumpa ile first ID, hakuweza kufanya hivyo, manake sio mwanamke, ana roho ya kinyama. Sababu ya kuzirai ni nini? Haji Manara hakutoa, lakini Mange Kimambi anakuambia sababu ya kuzirai kwa Haji Manara ni kwa sababu yule mwanamke alimwambia sikutaki, ndio maana akawa amezirai. Sasa Mange Kimambi baada ya kuposti hiyo video akasema kwamba Haji Manara, acha uongo bwana. Dubai ulizimia kabisa mpaka ukabebwa, ukawa unafungua jicho moja kuchungulia kama RUSHAYNA atasimama akubebe, ila ukakuta dem kauzu ya ile mbaya anachezea simu tu. Kwa Nahida pia uliwahi kuzimia ukabebwa kama mzoga kama hivi hivi. Bwana RUSHAYNA ape maua yake na Watanzania. Wakaja mwambia kwamba Haji Manara anazimia kwa sababu ya mwanamke kweli? Like serious? Ila Manara sijui alikuwa anapewa staili gani na RUSHAYNA, yani mpaka leo hawezi msahau yule mwanamke. Sema kwamba shida sio kwamba hatutaki kulipia shida, ukilipia kwenye app yako ni kazi kweli kweli. Ila Mange na kugawa bure, hizi taarifa anatoaga wapi na ushahidi? Wasi kwamba nimecheka, utazimiaje na unafumbua jicho moja kama sio uigizaji huo. Nasema jamani, hii video imeenda bwana. Hebu mstiri baba wa watu, atazimia na pressure. Wajinga tu ndo huwa wanaamini ujinga. Sasa kwa video hii utajuaje kama ni Manara huyo? Wasema kwa mara ya kwanza na comment kwa Mange. Du, mapenzi yanamtesa Manara. Hii ndio naiona leo. Wasema kwamba kwa hiyo aliyevujisha hii video ni nani? Ni yule dada au yeye au ni yeye? Atajisikiaje watu wakivujisha video zako ambazo ni za faragha? Wasema kwamba anakuja sasa hivi na comment yake Ndegeres. Wasema kwamba alivyobebwa sasa kama vile kifaranga. Wasema kwamba Damange hapo haifunguki, nimelipia lakini wasema ila wanaume tupunguze ujinga wa kupenda wanawake ambao hawana hisia hata chembe na sisi. Sio Manara tu, bali hii ni tatizo kwa wanaume wengi mno, kuforce kupendwa kwa madada wasiokuwa na time na sisi. Ujumbe, tafuteni mke au mpenzi tunaoendana nao. Muonekano usitafute wadada wazuri ili tu tusifiwe mitaani, wakati nyumbani hakuna amani. Kumbe mjomba alizimia. Nilitaka kumpa wenyekiti wa chama chetu wanaume, kumbe ni dhaifu hivi, hatufai kabisa. Wengine tukilipia inagoma mwishoni kabisa, nikiweka namba ya siri inakataa. Wakasema kwamba kipindi nipo shule nilikuwaga napenda sana kukaa, okay. Wasema nasubiri comment ya Haji Manara hapa sioni. So jamani, semaji Haji Manara anahekaeka kweli. Walivyombeba sasa jamaa tufikiri wanaenda kutupa mtoni. Wasema sold out hii imeenda. Wasema kwamba Mange Kimambi, hivi taarifa hizo unatoa wapi wewe? Sijui nacheka nini mimi. Sasa mimi nitaishije jamani, nimeshindwa kabisa kujiunga. Wasema kwamba jamani, aje aweke comment hapa apinge kama ni uongo.
Mimi binafsi napenda sana Mange akirumbana na Manara au Zamaradi Mketema. Hawa maisha yao fix nyingi mno, alafu kuongopa, wanaongopa sana, sio wa kweli. Wasikwamba ambaye hajaripia, wasikwamba tena kabebwa kama mzoga nyie, Mungu ni fundi kwelikweli. Wasikwamba umejua kumkata ngebe huyu. RUSHAYNA kidogo atulie, asemaji letu. Wasema tutavunja mbavu jamani. Haki angalie mpira tu, mengine waachie wambea. Sema nini dada Mange, mimi nakuheshimu dada yangu. Yaani una habari za ndani kabisa za mtu dadeki. Umemnyamazisha mtu leo, kumbe mpaka alizimia. Kweli wewe haunaga taarifa za uongo. Hilo zungu poli lilizimia kweli na likaachwa. Dalo nimecheka umbwa, kama nimecheka kama umbwa. Mange leo umenifurahisha wewe, kukujike. Manara alizimia kumbe. Kwamba tuzidi kulipa ili range, utuongezee range nyingine tuzidi kutesa. Okay, tuzidi kukulipia pesa kwenye app yako, uongeze range nyingine uendelee kututesa, hatuwezi. Wasemona hakuna udhibitisho wa moja kwa moja kwamba yule ni Haji Manara. Unatuzingua bana, yule sio Haji Manara. Halafu pia ukiangalia ni kama vile ni wa mchongo, tutaaminije kama ni Haji Manara huyo? Maana tunaona watu wamebeba mtu. Je, kama ni mzungu halafu natuambia ni Haji Manara. Wanakuambia kwamba huyu anaweza kuwa sio Haji Manara kwa sababu ni kama vile mzungu huyo. Kwa hiyo acha kutuaminisha ujinga wa kwamba ni Haji Manara wakati sio Haji mwenyewe. Wasa kwamba sisi tunasubiri tu tuweze kuona anakuja kupinga hichi kitu, maana si ashazoea kukupinga, basi aje na hapa apinge kama kweli sio yeye, ndio tutajua ukweli wote uko wapi. Jamani, kuachwa na mwanamke ambaye unampenda au mwanaume ambaye unampenda inatesa sana. Mwenyewe ishawahi kunitokea, nilijisikiaga vibaya mno. Aliniambia hanitaki, kiukweli niliugua nikawa na maumivu makali sana. Kwa kweli mapenzi yanatesa sana watu wengi, sio Haji Manara tu. Mimi naomba pole kwa sababu tayari alishamkuta, yashanikuta pia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba uweze ku comment hapo, lakini pia usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.